Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii wanazindua mpango wa masomo miongoni mwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. Hafla hiyo ambayo pia inahusisha baadhi ya viongozi eneo hilo pia inalenga watoto wasichana ambao mara nyingi huacha shule kutokana na umaskini. Crispin Otieno anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Kwako Crispin.
Naam, shukran sana Lulu. Ulivyosema, nipo katika shule ya mseto ya Nyangeti maeneo ya Bomachoge Borabu, hapa ikiwa ni kaunti ya Kisii, ambapo washikadau mbalimbali wamefika hapa kama njia mojawapo ya kupiga jeki sekta ya elimu. Na unavyotizama hapa tunao washikadau hawa wakiongozwa na seneta huyu si Lulu, huyu si mwanafunzi, huyu ni seneta mteule Esther Okenyuri. Hebu tuambie umuhimu wa siku hii ya leo na mbona mkaamua kufanya shughuli kama hii?
Asante sana Crispin. Mimi ni seneta mteule Esther Okenyuri, nimezaliwa katika sehemu hii na siku ya leo mnaona tuna mradi huu wa kudumisha viwango vya elimu kwa sababu takwimu za masomo katika sehemu hii ni za chini mno, na ndio kwa sababu kupitia kwa foundation yangu ya Esther Okenyuri Nyaituga Foundation niliona ni vyema kuja kuwapa vitabu ili kupiga jeki viwango vya elimu ikiambatana na sera ya serikali kuu katika mambo ya kielimu. Na Crispin, ningependa pia kutoa shukrani zangu za kipekee zimwendee mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kuchapisha vitabu ya Moran Publishers ambaye aliweza kunipa ufadhili huu, na ninatarajia kushirikiana na wengine wengi ili tuweze kufanya mradi huu katika sehemu zingine ufanikiwe. Iweze kujulikana kuwa kitabu ni chombo kidogo mno, lakini pia ni chombo ambacho kinaweza kuleta mageuzi kwenye jamii kwa wanafunzi wenyewe ambao mnawaona hapa asubuhi ya sasa, na wanafunzi wakwisha fanikiwa kwenye shule wanaweza pia kuwasaidia wazazi. Ukiona kijiji hiki umaskini umekithiri mno na wasichana wengi wamewacha shule, vijana wanawacha shule pia wakienda kukata miwa pale Masaini. Hivyo ni wito wangu kuwa ambao wananisikiliza wakati huu na wangeweza kushikana nami katika kazi hii ambayo tunaifanya, tuweze kudumisha hali ya elimu katika sehemu hii. Asante sana.
Asante sana. Na pia tunaye mwalimu mkuu, labda anaweza tujengea taswira hali imekuwa vipi na masuala kama haya mna yakabili kivipi kama mwalimu?
Asante sana Crispin. I want to talk in English. I want to thank the nominated senator for choosing this school because actually this is where the real need is. As she has just highlighted, we have a problem of fee payment due to poverty, and as she has said, many students don't come to school always because they want to go and look for fees from outside. Yeah, thank you so much.
Na Lulu, kuna wengine ambao pia tutakuwa tunazungumza nao muda mfupi kutoka sasa, na ulivyosikia tu ni mpango tu wa kupiga jeki sekta ya elimu na vilevile kuhakikisha kwamba watu